Mzuri sana ambao ingenibadilishia maisha kidogo, lakini sio sana. Na mchongo pia ilikuwa mezani ambao ni rahisi sana mimi kusimama kusema tu, wanangu we, tutoke twende kwenye street ili tufanye mambo mawili matatu tueleweke. Lakini tulifanya, mimi mwenyewe nilikuwa na mkutano nikasema kwamba miaka 20 kutoka sasa niko na watoto wadogo na kuna wengine ambao niko nao tayari nimezaa kila kona ya nchi. Wao wataishi wapi kama hii nchi tutaiangusha na tutaichoma? Where are they going to stay? Where are they going to live? And then nikaangalia hiyo mpunga, nikaangalia, nikaambia dogo, nikamwambia sikiza, nitakupigia simu kesho tupange ndo tujue vile tutaeneza hiyo maneno. Nilijitoa nikaenda nyumbani, nikakaa na nikazima simu. True to his word, after 2 weeks kukaanza kuwa na celebrities ambao wanapost kwenye mitandao za kijamii ya kwamba sisi wote tutoke, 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 tutoke kwa sababu tunataka kubadilisha nchi. Na kweli ilikuwa ni taharuki kubwa sana kwa sababu watu walijitokeza kwa wingi. Nilipokuwa niko kwenye nyumba nikaandikiwa SMS tena, wakasema kuna kitu inaitwa kusalimia, unakuja street ama tukusalimie? Nikasema heri mnisalimie kwa sababu hapa penye niko naona ni kama mtu anioni. Na kweli nilisalimiwa sana na madogo, walinitumia ma SMS za matusi, wewe utoki nini, msaliti. Na ikaenda vile ilienda, na nchi ikachafuka na dunia ikapata kutazama. Ilikuwa ni funzo kwangu ya kwamba wakati shetani anataka kuharibu taifa, hatumii wazee, anatumia vijana wadogo ambao ni nyinyi wenye mmeketi hapa kwa hii nyumba leo hii. Nimekuja na wasia moja tu kuwaomba ya kwamba Mungu amewapa taifa ambao ni taifa iko na amani.